Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Leo tunaangazia ufunguzi wa maonesho ya kitaifa na sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi, yaani Nanenane mwaka 2025, ambazo kitaifa zimefanyika katika viwanja vya Nzuguni mkoani Dodoma. Tarehe 1 Agosti ndiyo ilikuwa siku ya ufunguzi rasmi wa maonesho hayo muhimu ambayo hutumiwa na wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuonesha bidhaa zao, lakini kuwakutanisha kwa lengo la kubadilishana ujuzi na maarifa kuelekea msimu mwingine wa kilimo na ufugaji na uvuvi.
Mheshimiwa mgeni rasmi amewasili katika eneo hili.
Makamu wa Rais akawasili katika viwanja vya Nzuguni na kupokelewa na viongozi mbalimbali. Mara baada ya kupokea taarifa za awali za maonesho hayo, akaanza kwa ukaguzi wa mabanda ya maonesho. Sehemu ya kwanza ya ukaguzi wake ikahusisha banda la mdhamini mkuu wa maonesho hayo mwaka 2025 ambao ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Pamoja na maelezo mbalimbali aliyopokea, Makamu wa Rais alifurahishwa na hadithi nzuri za vijana waliojiunga katika vikundi na kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji wa samaki wa vizimba.
Katika kikundi chetu tuko vijana 9. Tulinufaika kupewa mkopo wa milioni 137,988,775 na senti 88. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika fedha hiyo tulimudu kutengeneza vizimba 9, tukapewa vifaranga 92,000 na tukapewa tani 27 za chakula cha samaki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niko hapa kukueleza ndani ya miezi 6 tu pekee tuliweza kutengeneza zaidi ya milioni 102 kwa vizimba 6 tu, na vizimba vilivyofuata tulitengeneza tena milioni 25. Tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa tumeshavuna tena msimu wa pili ambao tumetoka kufanya mavuno yake mwezi ulioisha ndani ya vizimba tena 6, kwa sababu tulivitofautisha katika uvunaji kwa ajili ya soko. Ndani ya vizimba 6 tumefanya mapinduzi makubwa. Mwanzo tuliwekeza mtaji mkubwa wa milioni 98, lakini katika msimu wa pili tukawa tayari tumeshakuwa wazoefu, tukawekeza milioni 74. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunavyozungumza hapa tumevuna tena kwa mara ya pili vizimba 6, tumetengeneza zaidi ya milioni 106 na tunategemea tena kuvuna vizimba 3. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa haya yote hatutakuwa na shukrani kama tusipoishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imetengeneza fursa kwa vijana. Ninayezungumza hapa nimehitimu zaidi ya miaka 4 bila ajira, lakini nilivyosikia fursa hii sasa nimejiajiri mwenyewe. Nimesoma chuo cha Mtakatifu St. Augustine cha Tanzania, degree ya ualimu, lakini ajira ilikuwa ni tatizo. Lakini naishukuru sana wizara, naishukuru sana serikali. Kilomita 1 tu kutoka chuo cha Mtakatifu Agostino kulikuwa na fursa ya maji. Ombi letu, wito wetu, ninavyozungumza hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimetoka Ethiopia kuzungumza ama kuwasilisha wasilisho langu katika mkutano wa UN Food System Summit. Waliotueleza Mheshimiwa Makamu wa Rais, ufugaji wa samaki, food system ni mchakato. Wizara kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya TADB imefanya mchakato wa kwanza wa uzalishaji. Tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Food system tunazungumzia uzalishaji, tunazungumzia usafirishaji, tunazungumzia processing, tunazungumzia marketing, tunazungumzia input and output, tunazungumzia consumers. Benki hii imefanya makubwa katika production. Tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa tuende hatua ya pili, tupate viwanda vya kuchakata, tupate cold rooms, tupate refrigerator truck, tupate uwezo wa kufanya samaki wetu kwenda nje, kwa sababu soko lipo kubwa sana.
Kwanza hongera sana.
Asante sana mheshimiwa.
Hongera sana. Mfano mzuri.
Asante.
Kumbe tunaposema vijana wanayo fursa ya kuchangia kikubwa katika maendeleo ya taifa, inawezekana na wewe ni mfano.
Asante sana.
Sasa nataka tu kumwomba Katibu Mkuu wa Mifugo yuko wapi?
Ningependa nimuone huyu kijana kwenye vyombo vyetu vya habari mara nyingi. Tuna vijana wengi wako mtaani. Sasa huyu ni shuhuda na wengine wanamfahamu, alikuwa darasa moja na hao wenzake alio nao. Tuweze kuwatumia hawa, wanakuwa walimu wazuri kuliko akina sisi. Mwatumie sana ili tuweze kupata vijana wengi kuingia kwenye sekta ambayo imemtoa tuseme. Hilo la kwanza. La pili, mmesikia changamoto zao. Huyu hana changamoto, anataka kwenda zaidi mbele zaidi. Kwa hiyo wizara kila mnaloweza, TADB iko hapa, siko na benki nyingine, muungane pamoja kushughulikia maombi yao ili tuweze kukua, tuuze samaki, minofu ya samaki na kadhalika na kadhalika hapa nchini, katika soko la Afrika na hata huko ulimwenguni kwingine. Lakini nawapongeza sana kwa jitihada hizi, mfano mzuri.
Kuna zana za kupanda, kuna zana za palizi.
Makamu wa Rais akapata wasaa wa kutembelea sehemu maalum ya maonesho ya zana za kilimo, ambapo baada ya kupokea maelezo mbalimbali kuhusu zana hizo akatoa maelekezo maalum.
Rai yangu ni hivi, hebu watembeleeni hao wazalishaji wa ndani, sawa, mkajue changamoto zao, nini serikali inaweza kufanya, si ndio, kuwapiga jeki au wao wenyewe kushirikiana, si ndio, kutengeneza hizi mashine. Nyingine ni rahisi mno.
Tafanya hivyo.
Hakuna sababu kwa nini tuendelee kununua mashine kama hizi.
Sawa sawa.
Zikitoka hapa kwetu hata matengenezo rahisi.
Ni kweli.
Lakini hapa kikiharibika mpaka mrudi tena kwa mtengenezaji kule India. Sina ugomvi na hiyo, lakini ninachotaka kuhimiza ni kwamba ni lazima tuanze sasa hatua ya kupromoti wazalishaji wa ndani wa mashine za kilimo.
Ziara ya ukaguzi wa mabanda ya maonesho ikamfikisha Makamu wa Rais katika eneo la kilimo. Eneo hilo ambalo linajumuisha halmashauri mbalimbali limezungukwa na mashamba darasa ambayo wananchi hujifunza mbinu bora za kilimo. Akiwa katika shamba darasa la halmashauri ya wilaya Chamwino, Makamu wa Rais akatoa maelekezo kwa maafisa kilimo wote nchini.
Hili ni moja ya maeneo ambayo yanatupa matatizo sana, kupeleka elimu kwa wakulima wetu, kwa wafugaji. Sasa hatuwezi kufanya hivi bila takwimu, ili na huyu ambaye tunamweka hapa sijue tujue ametuongezea nini katika ajira yake hapa. Sasa nikikuuliza wakulima wangapi, wewe uliwakuta wanazalisha mboga mboga kiasi gani, si ndio? Sasa hivi wamefika mahali fulani, wana changamoto hizi za soko, wana changamoto sijui za maradhi na nini. Hayo unatakiwa uwe nayo. Yule msimamizi anatakiwa kwenye wilaya ile ya Chamwino, wala nao watembelea, ana orodha kabisa. Mkulima wangu wa kwanza Matonya, mwingine sio anaitwa nani, nilimkuta level yake ya kilimo cha mboga mboga ni hii, matatizo aliyokuwa nayo ni haya. Kwa utaalamu tuliompa amepiga hatua, baada ya miezi 6 amefika mahali fulani. Kama ni changamoto ya maji, si ndio? Mmewapa mawazo gani? Au mmewaacha tu wahangaike wao wenyewe kuchimba visima vifupi? Tukienda namna hii kisayansi tutafanikiwa.
Kisha akatembelea mashamba darasa ya mkoa wa Singida, ambapo hapo akapokea maelezo ya namna maafisa kilimo na maafisa ugani wanavyofanya kazi ya kuwafikia wakulima na wafugaji.
Tangu tarehe ya kupanda tuko na mtaalamu ambaye tulikuwa tunashughulika naye na alikuwa anatuongoza namna ya kufanya.
Hapa au kule kijijini?
Hapa.
Na kule kijijini unawaona?
Kule kijijini kwa kweli wanatutembelea.
Niambie ukweli tu.
Ni kweli wanatutembelea na pia wanatoa elimu kuhusu na mashamba darasa, namna ya kulima kufuatia kanuni bora za kilimo.
Kabla hao wataalamu hawajaja mpaka leo, wewe unaonaje uzalishaji wako?
Kwa kweli uzalishaji wangu Kwa kuwa ninatembelewa na ninapata ushauri kwa wataalamu na wananitembelea na wanatembelea wakulima wengi, hatua yangu kwa kweli imepanda.
Ndio.
Namshukuru Mungu na nawashukuru wataalamu.
Ni nzuri. Unaweza ukaniambia kama sio siri, si ndio?
Naam.
Kabla ya hawa kwa mwaka ulikuwa unapata shilingi ngapi kwenye vitunguu?
Kwenye vitunguu kwa kweli nilikuwa nalima, kwanza nilianza kulima vitunguu vya mboga. Baadaye nikahamia, nikaona biashara ya vitunguu kumbe ni nzuri. Nikawa napata shilingi 500,000, lakini sasa hivi naweza nikapata na ninapata shilingi 1.5 milioni hadi milioni 2.5 kwa zao moja la vitunguu.
Kwa hiyo mara tatu.
Mara tatu.
Hongera sana.
Asante, nashukuru mheshimiwa.
Haya, sasa kwa maelezo ya huyu mkulima wetu huyu, hicho mnachofanya ni kizuri, eh? Ninawapongeza kwa dhati, lakini nataka na maafisa ugani wengine waige huo mfano, eh? Nilikuwa nasema kule nyuma, yani ni muhimu. Wewe una wakulima wangapi kwa mfano wewe?
Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye kata yangu ambayo ina vijiji vitano na wakulima wenye mashamba darasa 207.
207.
Katika hayo 207, 17 ni ya vitunguu.
Ha?
Ndio.
Unayo orodha ya majina yao?
Ipo kwenye mfumo.
Aha.
Yeah.
Unajua uzalishaji wao ulivyo na inputs wanazotumia, ulivyowakuta na ulikowafikisha.
Ndio mkuu. Ndio. Yeah. Nilivyowafikisha. Kwa mfano,
Unasema kunifurahisha au ni kweli?
ni kweli mkuu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano mkulima kwenye vitunguu alikuwa anapata gunia 5 mpaka 10, 15, sasa hivi wanafika mpaka 25 wa kwa eka hili moja. Kwa tija imeongezeka.
Wewe kinachokusukuma kufanya kazi yako ni nini?
Mimi kazi ya afisa ugani ninaipenda tu kutoka moyoni na ninapenda mkulima anapofanikiwa, ndio kazi yangu inaonekana kwani afisa ugani amefanya kazi.
Mbona wenzako hawafanyi?
Labda ni matakwa ya mtu na mtu mkuu.
Haiwezi kuwa matakwa.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kwa kupitia kwako waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine, waheshimiwa wakuu wa mikoa mko hapa, usimamizi unaleta tofauti. Maafisa ugani wasiposimamia, Mheshimiwa Rais anaishia kuwapa pikipiki, tunaziona huko mtaani zinafanya biashara ya bodaboda. Lazima wasimamiwe na waweke rekodi yao kama ninavyoeleza sawa sawa. Na wakulima kadhaa nimewakuta kwenye hali hii, wana changamoto hizi, ushauri wangu umekuwa hii, sasa tija yao imeboreka kutoka hapa mpaka hapa. Tusipofanya hivi hatutafika. Wewe wao bahati yako leo.
No? No?
Bahati yako leo. Wewe huwa unavaa nini? Overall.
Na overall na mabuti.
Maana wengine msiende kama mimi alafu unasema unaenda shambani afisa ugani.
Hapana mkuu.
Nikikukuta nitakufukuza.
Na mabuti na overall lipo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikiri kwa niaba ya wenzangu tumepokea maelekezo yako, lakini kama kuna kitu kizuri kinafanyika ni vizuri wote tukaiga tukafanya. Nitoe mfano tu mdogo kwa mkoa wa Singida. Mimi nimeripoti Singida na mwaka sasa tangia nimeripoti. Lakini tarehe niliyoripoti nimekuta wakulima ambao wamesajiliwa ni 30,000 ya wakulima wote 300,000. 30,000 tu. Lakini ndio. Kwa kazi tuliyoifanya mwaka mmoja tumesajili wakulima 273,000.
Hongera.
Na kazi hiyo hiyo tumewajua, tumewatambua kwa majina, tumewajua maafisa ugani, kila afisa ugani aliko.
Safi.
Tumeandaa utaratibu wa kufuatiliana kwa dharura. Badala kumwambia nitatembelea shamba la Ali, wewe unafika pale anakupa orodha unatembelea shamba lolote. Hii ni practice nzuri ambayo inatusaidia kuwaunganisha wakulima wetu na maafisa ugani. Ni kweli katika kundi ambalo lilikuwa liko barabarani haliko shambani ni maafisa ugani. Lakini kwa mkoa wa Singida ni kuhakikishie sasa wamerudi shambani. Tumetoka kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Tumefikia katika msimu huu tumeenda milioni 1.3. Na lengo letu sisi tumewambia tunataka kupindua meza kupitia idara ya kilimo. Naomba kuwasilisha.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umenisaidia sana. Kikao kijacho cha wakuu wa mikoa ukatoe hiyo mada. Sisi tunachotaka kuona ni kwamba kilimo kiende mbele. Kama wewe unafanya vizuri, unaenda na utaratibu huo, mbona wengine hawafanyi? Kwa hiyo kikao kijacho Mwambie mwenyekiti wa wakuu wa mikoa niliagizwa nitoe mada namna ya kusimamia maafisa ugani katika mkoa. Tukifanya hivi tutakwenda vizuri.
Nimepokea mkuu, nitafanya hivyo.
Asante sana.
Baadaye Makamu wa Rais akatembelea banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo Makamu wa Rais aliwasisitiza viongozi kuwa mstari wa mbele katika kutambua changamoto za wafugaji na wavuvi, ikiwemo wao binafsi kuhakikisha wanajihusisha na ufugaji.
Wewe unafuga?
Hapana mheshimiwa, ninalima malisho tu.
Unalima malisho?
Ndio.
Wewe unafuga?
Nipo mbioni kufuga.
Unasema?
Nipo mbioni kufuga.
Uko mbioni kufuga.
Kwa binafsi, lakini nafuga ninao naofuga. Hawa hapa wanaonekana.
Mimi nataka wewe kama wewe, acha hizi za kusimamia yale mashamba ya serikali.
Bado sijaanza kufuga.
Bado hujaanza. Sasa uanze.
Sawa.
Eh?
Nashukuru.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Ukianza wewe ndio utajua kiatu cha mkulima mfugaji kinavyong'ata. Lakini vinginevyo nadharia. Unanielewa ninachosema?
Nakuelewa.
Anza kufuga mwaka huu, alafu tukutane mwaka kesho. Utaniambia. Haya malisho yake mnapata wapi?
Haya malisho ni malisho aina ya hay au malisho makavu. Haya malisho tumeyanunua katika taasisi ya utafiti Uyole, lakini sisi kama shamba la Kitulo tunao malisho yetu ambayo tunasindika kwa mfumo wa silage au malisho halali, malisho mabichi. Kama mfano unavyoonekana pale ni mfano wa malisho ambayo tunayasindika kwa mfumo wa silage au malisho mvunde. Haya ni malisho makavu yanaitwa hay.
Mimi ninachotaka ni kwamba tuhamishe huu ujuzi mlionao kule kwenye shamba la serikali Kitulo limfikie mkulima mdogo mdogo wa kawaida.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ili aone kwamba nikifuga ng'ombe wawili sina sababu ya kuwa na ng'ombe 20 na maziwa ya kutosha na kadhalika. Sasa nilikuambia ufuge kwa sababu moja ya changamoto ni malisho. Mtafute mfugaji wa Dodoma kuambia angalia ng'ombe wake saizi. Sasa nataka nyinyi mtusaidie mfugaji aliyeko hapa Dodoma, si ndio? Wakati wa kiangazi ng'ombe wake wasife, wapate lishe ya kutosha, wapate maji, sawa? Maafisa ugani wenu wawahudumie kucheki wa magonjwa ya mifugo. Hilo zoezi ambalo ameanza Mheshimiwa Rais, si ndio? Mlisimamie, kwa sababu moja ya shida tulizonazo, mimi nimefuga muda mrefu, hakuna mtu aliyekanyaga pale kwangu. Kwa hiyo hata hizo orodha mlizonazo za mifugo sio za kweli. Ndio wamekuja juzi tu anasema sample. Unanielewa ninachosema?
Nakuelewa mheshimiwa.
Mlisimamie vizuri hilo zoezi, litatutoa ili sasa tuweze kuianisha ufugaji na uwezo wetu wa kufuga. Ni vitu viwili tofauti. Sawa?
Sawa.
Ikawadia wasaa wa kuzungumza na wananchi waliojitokeza katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa maonesho ya kimataifa ya Nanenane.
Hongera Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Wananchi chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu.
Akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mkuu wa Mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego amesema Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza vipaumbele vya kilimo ikiwemo kuongeza tija za uzalishaji, kuchangia kuongeza ajira zenye ustaha pamoja na ushiriki wa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo itaendelea kutekeleza vipaumbele vya kilimo kama ifuatavyo: kuongeza tija na uzalishaji, kuchangia kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na lishe, kuimarisha upatikanaji wa masoko, mitaji na mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi, kuimarisha maendeleo ya ushirika na kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Sote tunatambua kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto inayokabili dunia kwa sasa ambayo inahatarisha shughuli za uzalishaji wa mazao katika kilimo. Hali hii inachangiwa na kilimo kisichozingatia hifadhi ya mazingira. Wizara imeendelea kuwashauri, kuwaelimisha na kuwawezesha wakulima kuzingatia sheria na maelekezo ya wataalamu ya kutunza mazingira, kulinda vyanzo vya maji, kupanda miti na kuzingatia matumizi sahihi ya teknolojia za kilimo.
Mara baada ya utangulizi huo, Makamu wa Rais akahutubia hadhara iliyoshiriki maonesho hayo pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kutumia kauli mbiu ya maonesho ya Nanenane ya mwaka 2025 ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025, ambayo imelenga kukumbusha umuhimu wa viongozi bora katika kuinua uzalishaji kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, hasa katika kipindi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alitoa maagizo 8 ya kuzingatia katika kutekeleza kauli mbiu hiyo.
Kwanza, viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Hivyo viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha tunaifanya Tanzania kuwa kitovu cha chakula katika ukanda wa Afrika na kusimamia mageuzi yanayohitajika kufikia malengo hayo. Jambo la pili, viongozi wanahimizwa kusimamia uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo. Jambo la tatu, tunawakumbusha viongozi wahamasishe maendeleo ya ushirika na ushirikiano kati ya wakulima au wafugaji au wavuvi na watafiti, maafisa ugani na watunga sera. Tunaamini kwamba jambo hili litawezesha kubadilishana na kuchangiana elimu na ujuzi, rasilimali, mbinu bora na mifano halisi ya kuongeza tija. Jambo la nne, viongozi wote wanao wajibu wa kuhimiza utekelezaji wa sera na mikakati inayowezesha kilimo kukua kwa haraka zaidi na hasa uwekezaji katika miundombinu wezeshi, utafiti na elimu, lakini pia utekelezaji wa sera zinazowezesha kilimo biashara ili kutengeneza faida na kumlinda mkulima, mfugaji na mvuvi. Jambo la tano ni wajibu wa viongozi kuhimiza wananchi wetu kutumia mbinu zinazoweza kuhimili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine zinazowakumba wakulima. Na hii ni pamoja na kuhimiza matumizi bora ya ardhi, kushawishi wananchi kupanua mawanda ya kilimo, kwa Kigogo tunaita diversification, na kuhimiza zaidi kilimo cha mazao yanayohimili ukame. Jambo la sita, viongozi tunapaswa pia kuweka mkazo katika kujenga nguvu kazi na rasilimali watu yenye ubora kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi kwa kutilia mkazo mafunzo kwa vitendo kwa wakulima, wafugaji wetu na wavuvi, lakini pia mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Jambo la saba, tunahitaji viongozi makini ambao watakuwa na wajibu wa kufuatilia na kupima matokeo ya utekelezaji wa mipango na miradi ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Aidha, ninawakumbusha kutumia matokeo ya ufuatiliaji na tathmini kuelekeza rasilimali ili zitumike kwa tija zaidi na kufikia malengo. Jambo la nane na la mwisho, viongozi tunawajibika kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wasindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu fursa zilizopo Za kupata mitaji kutoka kwenye benki zetu na taasisi nyingine za fedha ambazo tayari zinatoa mikopo nafuu kwa ajili ya kilimo biashara. Aidha, fanyeni jitihada za kuwaunganisha na makampuni ya teknolojia kama SIDO, TEMDO, vyuo vikuu na taasisi za ufundi ambazo zinabuni teknolojia rahisi na nafuu, zikiwemo za kuchakata na kuhifadhi mazao kwa ajili ya kuongeza tija katika sekta hizi.
Makamu wa Rais amesema mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya kilimo nchini yametokana na juhudi mbalimbali za wakulima, wafugaji, wavuvi, wadau wa maendeleo pamoja na jitihada mahususi za serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta hiyo. Amesema jitihada hizo ni pamoja na kuongeza bajeti za wizara za kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na sekta nyingine saidizi.
Oktoba mwaka 25, tusimame kwa umoja wetu. Mwananchi, piga kura yako kwa ajili ya kesho yenye afueni. Shiriki kura kwa nia njema, usikae kimya kama haupo. Funga safari, twendeni, twende. Wakati ni sasa.
Ufunguzi huo ulihitimishwa kwa tuzo maalum iliyotolewa kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwa kutambua mchango wake katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi hapa nchini.